Ruby ameamua kumchokoza Mange Kimambi kwa kutaka na yeye kufungua application ambayo itaenda kinyume na Mange. Unafahamu vitu ambavyo anavifanya Mange kwenye application yake vimekuwa ni vitu ambavyo vinawakera wengi, na sasa hivi watu wengi wameonyesha ile hali ya kutomuogopa wala kujali kile ambacho anakizungumza, kwa sababu wameshajua kabisa pale unapoonyesha udhaifu ndipo ambako Mange Kimambi anapokutumia zaidi kukuumiza. Kwa sasa hivi kila mmoja amekuwa hamuogopi na amekuwa ni mwepesi sana wa kumjibu Mange Kimambi, na hakuna hata mmoja ambaye ameachwa bila kusemwa na Mange kupitia application yake. Wengine wanasema kwa makubwa zaidi, mpaka wengine wanajishuku wanasema Mange isije kesho asubuhi nikulala na kuamka nikajikuta na story fulani. Kuna siku Haji Manara alijishuku, unaona. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaendelea huko, Ruby na yeye ameamua sasa kuja na application yake. Kwa hiyo amewashirikisha mashabiki kwamba mnaonaje bana, yeye akatambulisha application nyingine. Watu wakamwambia wewe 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 una ugomvi na Mange, subiri mwenyewe aje alafu uone itakavyokuwa. Hatujajua Ruby anamaanisha kiasi gani katika hili, huku wengine wakifikiria kwamba huenda anafanya tu kwa ajili ya kiki. Yes, ama kuna wimbo ambao anataka udrop, ndio maana anaweka attention, kwa sababu unapotaja jina la Mange Kimambi ni lazima tu watu wengi sana, kutokana na kitu ambacho amekizungumza, ni lazima wengi watakuja pale kwa Ruby, na kama unavyoona ni post ambayo imepata like nyingi sana na comment zaidi ya 200 kwa muda mchache tu tangu iweze kupostiwa. Kwa kila mmoja amekuwa na reaction tofauti, huku wengine wakisema Ruby umeongea kitu cha maana, kwa sababu ni kweli Mange hizo bukubuku anazozichukua bora hata uzichukue kwa kitu cha maana. Kuna wengine wanalalamika mpaka leo amelipia lakini hawapati habari. Kuna wengine ndio hivyo habari zake zinakuwa ni za shombo kiasi cha kwamba zinazidi kudhalilisha watu ama kuwaonea ama kuwanyanyasa watu, especially wanawake. Kwa hiyo Ruby amekuja na ujumbe, ameandika, mnaonaje tutambulishe app nyingine ya kumsaidia dada yenu kazi, eti Mange Kimambi? Maana naona kama tunamuonea sana mpaka story zinakuwa shaghala baghala. Sijasema tumsaidie kufua hiyo chu na bra, nishamwekea oda mwanangu hapo. App yetu itagusa haswa kwenye upande wa kuwa positive kwa nafsi, imani juu ya maisha, na itakuwa ikitoa shuhuda mbalimbali kama watu walio kata tamaa na wakasimama tena, watu na mazingira positive kwa ajili ya kujenga vizazi bora na vyenye afya ya akili katika taifa, familia na kadhalika. Hapo ambayo itakufanya kila unapoingia ujione wewe ni bora sana na wa thamani duniani, na ujione kuwa hujawahi kuharibikiwa wala kupoteza. Hapo ambayo itakufanya utamani kufanya yale mambo bora uliokuwa ukiona kuwa huwezi na hujui njia gani ufanye ili upite katika kufanikisha ndoto zako, like what to do na kwa nini na kwa wakati gani na wapi, ili uwe mfano bora kwa wengine. Akawaambia watu wa drop comment zao, yani akaandika drop your comment for me it's a beautiful week. Kwa hiyo ameandika hivyo, ukijaribu kuangalia sifa za application hiyo ambayo anahitaji kuianzisha yeye, ipo kinyume kabisa na Mange, sababu watu wamekuwa wakimwambia katika habari kadha wa kadha ambazo Mange anakuwa anaziachia, watu wanamwambia hivi, hizo bukubuku ungezitumia katika kuelimisha watu ama kuandika vitu vya msingi watu wakatoboa, na vile ambavyo umekuwa na wafuasi wengi, unadhani ungefikia wapi kuliko kuyaandika hayo? Huku wengine kama kina Lulu ikitokea wamesema, wanajibu kabisa kwamba yani ni lazima tu atuseme sisi. Kama mfano Zari anakwambia yeye ndio, yani ndiye mtu ambaye anamlipa Mange, kutokana kwamba unapolizungumzia jina la Lulu kwenye application ama unapomzungumzia Zari, ni lazima tu watu watatahamaki kuja kutazama Zari amefanya nini, Lulu amefanya nini, Wema Sepetu amefanya nini, mtu fulani amefanya nini, wale ambao unajua kabisa ni ma-celebrities wa, yani wa juu kabisa ama mastar fulani hivi amazing. Kwa hiyo anasema kabisa anafanya hayo kwa sababu anajua kabisa kwa wiki nikimzungumzia huyu mtu mara tatu, mara mbili ama mara ngapi, na kuwa anapata faida kubwa sana. Na ndio maana anaweza akakaa hivi akatunga tu kitu chochote kuhusiana na mtu fulani na kikawa sio cha kweli, ila anaamini kabisa watu wapo wataendelea kutazama, silipia atakuja kulipia kwa sababu nimemwandika mtu fulani. Na yeye anachokifanya ni anakuwa anaweka intro kwenye application yake ya Mange pale, kwa mtu unakuwa Kimuhemuhe jamani, leo Zari amefanya yeye. Zari huwa anamchambaga kweli. Yes, Zari huwa anamchambaga. Sasa hivi watu ambao hawamuogopi tumeona idadi inaongezeka. Zari amemwambukiza hadi Elizabeth Michael ambaye ni Lulu. Lulu anamchamba kweli kweli Mange Kimambi. Yes, kwa sababu alimsemaga sana siku ile. Yani alimsema sana, yani I mean Mange alimsema sana Lulu. Na Lulu akaja akamjibu, lakini Mange akafyata mdomo wake. Hakuzungumza kitu mpaka leo hii. As well as ukienda kwa Zari, akizungumza tu ananyamaza. Na ni muda mrefu kweli kweli hajamzungumzia Zari. Hata haya yanayoendelea tulijua pengine Mange anaweza akawa mtu wa kwanza kabisa kuyazungumza kuhusiana na huyo boyfriend wake wa sasa hivi Zari, lakini tumeona ni mtu ambaye amenyamaza tu, anasema ameshaanza kuogopa wale watu ambao wanamjibu, sasa hivi anawaonea wale ambao hawamjibu. Kwa hiyo Ruby amekuja hapa anataka kufanya mapinduzi, yani kile ambacho anakifanya Mange Kimambi ameona kwamba ni upuuzi, kwa hiyo yeye anataka kuwe na upositive zaidi, yani kusiwe na vile ambavyo anavifanya yeye Mange. Yeye anataka kufanya vitu vya, yani vile vitu ambavyo vitagusa kwenye maisha au kuwa positive, yani vile vitu ambavyo ukitazama unajifunza kitu, una gain kitu, yani unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumeona kipindi kile watu walianza kusema kwamba I mean Wema Sepetu, yani Mange amemwiga Wema Sepetu kwa sababu mtu wa kwanza kuwa na application unafahamu ni Wema Sepetu. Kwa hiyo ilivyokuja Mange Kimambi amefungua nilia pale I mean app yake, watu wakamwambia wewe umemwiga Wema Sepetu kuwa na application. Kwa sababu alianza yeye kuwa nayo, japo wengine walisema kwamba Wema Sepetu amemwiga Mange, wakati Wema ndo mtu wa kwanza kuwa nayo. Sasa je, na vile vile hata kwa Elizabeth Michael watu wengi sana wamekuwa wakimshauri kwamba aweze kufungua application, hayo yote ambayo anayafanya, kwa sababu Lulu amekuwa ni mtu ambaye ni inspired sana kwa watu wengi sana. Ukijaribu kufuatilia kwenye Insta story yake utaelewa watu wengi sana wanamfuatilia na wengi wanajifunza vingi kutoka kwake. Hivyo amekuwa akimshauri afungue application, hakika atapata pesa, lakini atawafanya watu wengi sana kugain vitu kutoka kwake. Nafikiri amekuwa akifikiria kwamba nikifungua sasa hivi Mange Kimambi bana sitaona kama nimemwiga, lakini sidhani, kwa sababu Lulu sio kwamba anamuogopa Mange Kimambi, huenda tu ni muda, kwa sababu hauwezi ukafanya kitu kwa kukurupuka. Kwa hiyo Ruby naye amesema anataka kufungua application kwa sababu Mange amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi, yani kwa lengo la kumsaidia Mange, kwa sababu amekuwa yani story yani zimeisha, story contact zimeisha, mpaka yani story zinakuwa shagala bagara. Akijisikia tu hiyo kaja na kitu, akijisikia tu kaandika uongo, akijisikia tu hivyo bila uthibitisho wowote ule, ni mradi tu aweze kuzungumza la kuzungumza, aweze kupata pesa na kadhalika. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba anahitaji kuja na kitu, anataka kuja na application. Je, Ruby ataweza? Mange alishawahi kusema jamani, watu mnaona kwamba hii kazi ni rahisi, kwamba mnaweza mkafanya, basi fungueni tuone. Yes, kwa unaona kabisa ni kazi ambayo ninahitaji kuinvest, na ni kweli unatumia pesa nyingi sana, na vile vile mpaka kuwapata watu wengi, kuwapata wafuasi ni mpaka waelewe kile ambacho unakifanya kwenye hiyo application ama kwenye hiyo website yako. Kwa hiyo siku zote mwanzo unakuwa mgumu, ndio maana Mange ameamua kuanza na hizo stories za udaku, kwa sababu unajua kabisa ndio story ambazo zinapendwa zaidi hapa Bongo, ndio vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi. Okay. Ukija kwenye upande wa comment, watu wanamwambia unamtafutia nini Mange wewe Ruby? Huyu alikuja akamwambia unatafuta vita na hivi wote ni Betina, mtachambana balaa. Ruby akamjibu akamwambia sasa hapo umenena, nitarudi na jibu. Yes, yani amemwambia kwamba unatafuta vita na Mange. Huyu anasema oya Ruby, we have known each other for as long now, leo umeandika kitu imegusa nafsi yangu tukor. Mungu wetu aendelee kuifungua akili yako, iendelee kuwaza positivity. I love you mkwe wangu. Ruby akamjibu akamwambia maisha ni kuthaminiana, kujengana, kuimarishana na kufunguana akili katika njia yenye amani, umoja, upendo. Kwa hiyo pengine Ruby amemaanisha kitu ambacho anahitaji kukifanya, kwamba anahitaji kuja na application, na pengine ameshaanza hapo, na anapiga tu promo kwamba ngoja ni waboost watu watazungumzaje, lakini pengine ameshaanza kufanya huko mambo. Kwa Ruby na yeye anakuja na application yake ambapo humo ndani hakutokuwa na negativity, basi ni bali ni positive tu, yani positivity zile za kugusa maisha ya watu, za kuimarisha, za kujengana, za kufunguana na kadhalika. Huyu anasema peke yako utoboi, yani amemdharau Ruby na kumwambia kwamba peke yako kwenye application hautoboi. Ruby akamjibu akamwambia kwa uwezo wa Mungu taarifa imekufikia, ndo nishatoboa hivyo, we subiri tu matobo mengine. Kwa hiyo Kwa Ruby amemjibu kwamba kwa uwezo wa Mungu ameshatoboa, yani kinachofuata yeye asubiri tu matobo mengine, lakini sio kwamba hajatoboa. Kwa kama nilivyosema, Ruby tayari ameshaanza, ila hapo tu ni kama ametoa taarifa, sio kwamba anataka afanye. Huyu anasema kwenye vitu vya maana kama hivyo hutapata watu, wabongo wanapenda ujinga tu. Ruby akamjibu akamwambia alimwambia kwamba and I'm talking about smart app not foolish app. Anamwambia kwamba hapa naongelea kuhusiana na smart app, sio application ya kijinga, kwa sababu amemwambia ukitaka kuweka vitu vya maana basi hautopata watu, kwa sababu wabongo ni watu ambao wanapenda tu ujinga ujinga. Huyu hapa alikuja ka comment akasema mbona hata haja kuchamba jamani? Yeye anasema mbona Mange Kimambi haja kuchamba? Ruby akamjibu akamwambia kwani tunaongelea kuchambana hapo? Yaani wengine wanamuona Ruby ni mtu ambaye ameandika hivi, pengine Mange Kimambi alishawahi kumkwaza, ndio maana anataka afanye kitu kama hiko, ama alishawahi kumsema vibaya. Ndio maana yeye anasema mbona hajawahi kukuchamba? Ruby akamwambia hatuongelei kuhusiana kuchambana. Mwingine akasema Ruby, Ruby, pacha yako leo atakuchamba. Mwingine akasema jioni ya leo mpengo zitafongoka. Kwa wengi sana wanaamini kwamba huu ujumbe wa Ruby ni lazima Mange Kimambi ataujibu, na ndicho kitu ambacho wengi wamekaa na kukisubiri kwa muda huu. Huyu hapa anasema hapo ambayo watu watasimulia mapito yao na kueleza how did they come up strong, ili watu wajifunze na sio hapo ya kuwasimanga na kuwaongezea depression. Am I fall into this? Yani ameongezea nyama katika kile kitu ambacho amekizungumza Ruby kwamba application yake itakuwa ni ya aina gani, kwamba ni hapo ambayo itaongezea watu nguvu zaidi wajifunze, sio application ya kuwasimanga watu kuwaongezea msongo wa mawazo. Huyu anasema Ruby, majeshi yachafua hali ya hewa, kwa habari kamili njoo kwenye app. Huyu anasema your voice is amazing. Huyu anasema yani kama katuni huyu dada. Mwingine akasema nacheka lakini naogopa, hakika wewe ni majeshi. Huyu anasema pacha nakupenda sana, sitaki nione ukichambwa nitalia. Kwa unaona wengi wamemuogopa Mange kusema kwamba atakuja kumchamba Ruby. Huyu anasema lakini wanasema alicomment hapa akasema good idea, let's go. Huyu anasema mi simo nakwambia. Mwingine akasema mi nitatoa support kwa hiyo app mpya. Huyu anasema Ruby anaachia ngoma, ngoma, ngoma hamna cha app. Kwa nafikiria kwamba ni ngoma ndo ambayo inahitajika kuachiwa hapo, lakini sio hapo. Huyu anasema hiyo safi sana, itainua watu waliojiona kumbe hata mimi naweza, na kujiona itainua watu kujiona kumbe hata mimi naweza, then itamfanya mtu apate nguvu ya kuanza upya hata kama kafeli mara ngapi. Huyu anasema kweli kabisa sister, huyu ni mteja ila watu wajui kichwa chake hakipo sawa. Huyu anasema kwamba mteja, mimi namaanisha. Wanasema wacha tumsubiri Mange naye tumsikie atasemaje. Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapa, wengine wanasema hii ni vita, sitaki kuingilia maana ni zaidi ya Ukraine na Urusi. Ukanasema huku Mama Sasha na mwenzie, huku Mange na Ruby nyumbani kumenoga. Kwani mama amerudi kutoka Oman jamani? Huyu anasema Ruby, I admire you sister, nakupendaga. Huyu anasema well said Ruby, positive mind. Huyu anasema dada Ruby, wewe leta app yo tuone hizo positive dadeki. Watu shazoea kutwa achafua hali ya hewa. Huyu anasema akacheka sana, sana, anasema unatafuta kiki kwa dada wa taifa. Nice start, lakini app yako ya positivity wakati wewe daily uko negative, labda ufungue app ya kuonyesha how to commit suicide, it suits you best. Kwa hiyo amemwona kabisa kwamba Ruby hawezi kufungua application ya positivity kwa sababu yeye kila siku yupo negative. Jamani, watu wakatishana tamaa. Huyo anasema kama ni hivyo ya nini kumtagi Mambe, anzisha tuone, ila usiwe kama chamchede. Kwa hiyo ndo hivyo, wengi sana wamecomment hapa na mambo mengine kama huyu anasema Mange amka, unalala mpaka saizi, una raha gani? Umechambwa huku na Betina. Kwa hiyo watu wamekaa hapo kusubiri kwamba Mange aweze kujibu huu ujumbe wa Ruby kutaka kuingia kwenye competition naye ama kwenye ushindani naye wa kufungua application. Je, ni kweli atawezana na Mange? Hebu achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia Mary Jose.